Muda mrefu, najua pesa ya Tanzania ilipo. Watu msio na wasiwasi wa kusema mbona huyu anasema bure kila kitu, bure kila kitu. Najua kwamba uwezo huo Tanzania inao, ila kwa uwezo huo huo Tanzania haiwezi kufanya ikiwa chini ya CCM kwa sababu ya ufisadi wao. Tunazungumzia habari ya barabara. Mwanza hii na sehemu kubwa Tanzania, barabara nyingi zimejengwa, hasa katika awamu ya tano zimejengwa vizuri sana, lakini sasa hivi barabara karibia zote zinabomolewa kutengenezwa upya, hazijakaa vizuri. Mimi kama kiongozi wenu, mkinipa ridhaa, nitahakikisha kwamba barabara zetu tunazozitengeneza zinakuwa za kiwango ambacho haziwezi kuwa zinaharibika haribika ovyo ovyo, na kwamba tutahakikisha kwamba kila mkoa umeunganishwa kwa barabara ya lami katika kipindi chetu cha utawala kama uongozi wa CUF, na tutahakikisha kwamba wilaya zote zimeunganishwa kwa barabara za lami. Unaona, kwa hiyo hili nalo muweze kulijua wazi kabisa. Kuna mipango ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaenda vizuri kwa kutumia usafirishaji, kwa mfano kwa njia ya reli. Sasa hivi standard gauge hii hapa ilitegemewa kuwa imeshakamilika sasa hivi, lakini bado mpaka sasa hivi haijakamilika. Lakini yote haya ni kwa sababu ya ufisadi unaoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana hata reli haikamiliki. Sisi tunasema tutajenga hii reli kuikamilisha haraka iwezekanavyo, lakini tutaongeza reli zingine. Kwa mfano, tutakuwa na reli ya kutoka Mtwara kwenda mpaka Mbamba Bay kuhudumia huo ukanda wa kusini, lakini itakuwa ya standard gauge ya umeme. Tutakuwa na reli nyingine kutoka Mbamba Bay inapita Mchuchuma kule Ludewa inakuja mpaka Makambako. Hiyo itakuwa ni nzuri sana kwetu, kwa maana ya kwamba kuna madini ya chuma na makaa ya mawe hizo sehemu za Liganga na sehemu za Ruanda kule Mbinga, ambazo zitatusaidia kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda vizuri sana. Kwa hiyo hata reli ya Tazara nayo tutaiboresha zaidi, iwende kwenye standard gauge, iwe inatumia umeme na kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakwenda kwa haraka zaidi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika Tanzania hii ya leo. Kwa mfano, tukizungumzia habari ya wafanyabiashara, wafanyabiashara wengi Tanzania nzima wamekuwa wakilalamika kwamba kodi ni nyingi sana, wanashindwa hata kufanya namna yoyote kwamba walipeje. Sasa Chama cha Wananchi CUF tunasema kwamba tutafanya utaratibu wa kufanya kodi zote kuziunganisha ziwe kodi moja tu. Mtu unalipa kodi moja tu kwa mwaka, ukishamaliza kulipa umemaliza, endelea kufanya biashara zako mpaka mwaka uishe, halafu tena tutakuja tukuangalie wakati mwingine. Na utaratibu huu tutautumia na kuboresha uliopo kwa sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna hiki kitambulisho cha NIDA kilichopo ambacho kimeunganisha simu zetu, kimeunganisha makampuni yetu, kimeunganisha mambo mengi sana. Sasa kitambulisho hiki hiki tutakitengenezea utaratibu ili kila Mtanzania alipe kodi inayostahili tu, kwa sababu mapato yake tutakuwa tunayafahamu, atakuwa analipa kodi inayostahili, sio utaratibu wa sasa hivi ambao ni wa kifisadi wa TRA kusamehe watu kulipa kodi na hasa matajiri na kufanya watu wengine walipe kodi ambao hawastahili, na kodi yenyewe inayolipwa haikusanyi ipasavyo kwa sababu ya rushwa kubwa inayoendelea katika sekta hiyo. Kwa hiyo sisi tutafanya utaratibu wa kulipa kodi moja tu ili tusitoe mwanya kwa wafanyabiashara na watu wengine kupata tabu katika maisha yao. Katika swala la kilimo, tunasisitiza kama CUF tutachimba mabwawa ya kutosha sehemu mbalimbali Tanzania ili kilimo cha umwagiliaji kiweze kufanyika kirahisi, lakini tutawawezesha wote, wakiwemo wanawake, vijana. Anayehitaji kulima atapata ardhi, ardhi ipo ya kutosha, na najua kwamba ina rutuba ya kutosha, na watu wote wanaweza wakajipatia kipato chao kupitia eneo lile. Swala la ulinzi na usalama katika nchi yetu, kuna mambo ambayo yanatokea sasa hivi. Watu wamekuwa wakiishi kwa hofu, watu wamekuwa wakizungumza habari ya kupotea, na kuna watu ambao tunaambiwa kwamba wamepotea. Sasa swala hili kama CUF inaliona kwamba haliendi vizuri, na haki ya kuishi ni haki ya msingi ya binadamu. Kwa hiyo kama CUF tutahakikisha kwamba ulinzi na usalama wa raia wa Tanzania unaimarishwa kwa gharama yoyote. Hatuhitaji mtu kupotea. Akipotea mtu lazima atafutwe, apatikane akiwa hai au akiwa amekufa, na tunawatafuta waliompoteza na kushughulika nao vizuri kabisa mpaka tuhakikishe kwamba jambo hilo halitokei tena Tanzania. Kwa hiyo basi lazima tuhakikishe kwamba ulinzi wa namna hii unafanyika, lakini tutahusisha ulinzi mbalimbali.
Mtakumbuka wale wa zamani kidogo, ulinzi wa sungusungu wakati umeimarika kabisa, mlikuwa mnaona wazi kabisa kwamba uovu ulikuwa umepungua. Sasa kwa hali hiyo hiyo, tutatafuta namna pia ya kuimarisha ulinzi kwa watu wenyewe, wajilinde wenyewe, na hasa kutokana na kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwajali kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaangalia utaratibu ambao Watanzania watapata huduma ya usalama wao vizuri kabisa bila matatizo ya aina yoyote ile. Kuna swala ambalo lazima tulielewe hapa tunapozungumza habari ya mali za Tanzania. Kimsingi kuna utaratibu ambao serikali imeuweka, na utaratibu wenyewe ni kwamba watumishi wa umma wamepewa uwezo wa kuweza kusimamia mali na rasilimali za nchi. Sasa watumishi wa umma wako takriban 600,000, 700,000 hivi kwa Tanzania nzima, lakini ndio hao wanaoshikilia uchumi wote wa nchi na kuusimamia kwamba uendeje. Sasa basi, hawa hawa katika utumishi wa umma tutajitahidi katika harakati za kupunguza matumizi mabaya ya pesa, watu kupunguza rushwa na mambo mengine. Kwanza tuhakikishe kwamba tunaboresha maisha ya wafanyakazi ili kuondoa uwezekano wa wao kuwa na tamaa za mtu anatamani kujenga nyumba, inabidi aibe ndo akajenge nyumba, anataka kutibiwa inabidi aibe ndo akatibiwe. Sasa tukiwa tumeshatoa afya bure na tunazungumza habari ya ajira na vitu vingine vyote hivi, tunahakikisha kwamba mtu anapata huduma zinazohitajika na anapata stahiki zinazohitajika ili asiweze kuwa mwizi. Cha kwanza tutakachokifanya kwa wafanyakazi, tutafuta kikokotoo kwa wafanyakazi wote wajue wazi kabisa kwamba wakimchagua Gombo Samandito Gombo na CUF yake, kikokotoo kitakuwa kwa heri mwalimu, kitakuwa kimeshaondoka, na hiki mtalimaliza dakika moja tu baada ya kuwa nimeapishwa. Nikisha hapa tu kumaliza kwa hapa, natangaza hapo hapo kwamba nimefuta kikokotoo, na wale ambao wamekata kikokotoo.
Na mtazamaji wa TBC1 waendelea kupata matangazo moja kwa moja kutoka maeneo tofauti ambapo vipo vyama vya siasa vikiendelea na kampeni zake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na hapo ilikuwa ni uzinduzi wa kampeni za CUF ambapo hapa anazungumza Gombo Samandito Gombo. Na moja kwa moja kwa sasa tutoke hapo Furahisha jijini Mwanza na tuelekee moja kwa moja kule katika eneo la Kisaki mkoani Morogoro ambapo hapo chama cha wakulima AFP na chenyewe kinazindua kampeni zake kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na mara hii tuelekee moja kwa moja hapo kusikiliza kile kinachoendelea, ikiwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama hicho Kingunge Ngombale Mwiru akiwa tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusikiliza sera za chama hicho.
Utaingia mkoa wa Pwani, Rufiji. Hapo katikati hapo ndiko kulikokuwa na kambi kubwa ya Selous, ile nini wanasema idara ya uhifadhi wa wanyamapori Selous, ambao juzi kati hapa wamebadili kutoka pori la akiba kwenda hifadhi ya taifa, ambako huko ulikojengwa mradi wa umeme. Ukienda kwenye mradi wa umeme wa Stiko Gold, njia ndio hiyo unaona mbele yako tuliopita hapo, inazunguka na kwenda hapo, inapita kwenye hiyo kambi na kuingia kule kwenye huo mtambo wa kufua umeme. Lakini kata hii ndio kata ya mwisho kama nilivyosema kwa wilaya hii, lakini ndio kata ambayo inaunganishwa mara mbili kwenda Dar es Salaam. Wakati fulani tulifikiri kwamba uongozi wa mkoa wa chama tuugawe mapande mawili. Kutoka hapa unaweza kwenda Dar es Salaam kupitia treni ya Tazara upande huu, lakini pia unaweza kwenda kutumia hii njia ambayo tumekwenda nayo sisi tumekuja ya kupitia Ngerengere. Lakini pia ipo njia pale mvua tulipokunja huku ule ukanyosha ukatokea Matombo ukaenda kutokea pale Morogoro mjini pale Msamvu. Kwa hiyo kwa mkoa wa Morogoro kwa jiografia yake, kata hii ndiyo kata ambayo inapokea wageni wengi wanaoingia kuangalia utalii katika ile pori, wakati ule pori la akiba, leo ni hifadhi ya taifa ya National Park. Sasa hawa ni wapiga kura wetu hawa, ndugu zetu hawa, wakulima wenzetu, wanyonge wenzetu. Basi ni nafasi yako sasa waeleze kwa nini wakuchague wewe na wasimchague. Karibu.